Ubinafsi, kuwa mbinafsi. Wewe sasa hivi inabidi uwe mbinafsi. Wewe mwenyewe bado hata hujajiweza, bado kabisa upo mbali, na bado hapo hapo unajipa stress za watu wengine. Wewe mwenyewe hapo kama hali yako iko ya chini kabisa, huna kitu, hamna mtu mwingine ambaye atakuja kusaidia, na wewe bado unawaza watu wengine. Hapana, muda wako bado, muda wako bado kabisa. Hao watu unaosaidia, unaweza siku una kitu wakaanza kukulalamikia, ila wakupi kitu, wakaanza labda kusema huyu mchoyo, kumbe wala huna kitu na wewe unashindwa kuambia. Kuwa mbinafsi kaka, wewe kuwa mbinafsi kwa sasa hivi. Pambana, jitafute, pambana, jitafute na ujipate sana, afu ndo anza kusaidia wengine. Ndiyo nakubaliana nao ule msemo ambao unasema kutoa sio utajiri, kutoa ni moyo au kutoa ni roho. Ndiyo nakubaliana nao, ila tuambiane pia nao ukweli. Wewe unatoa kumbe mwenyewe huna hata kitu kabisa, ndio inakuwaje? Ngojea kwanza, pambana, pambana, endelea, pambana ushindwe na pambana tena, alafu ukianza kufanikiwa hapo ndo anza kuwapa wengine. Wewe sasa hivi kila mtu anakupigia simu anakuambia hichi, anakuambia hichi, hauna kitu chochote, hauna hela. Wewe kila siku ndo anakusumbua, ila wewe kupaona kitu kuambia, hamna mtu yote anayekupa kitu, alafu ndo unashangaa kwa uendelee. Kuwa kwanza mbinafsi. Na haimaanishi kuwa wewe ni mchoyo au ni mtu mbaya kwa mbinafsi. Hapana, kipindi unajitafuta ni lazima uwe mbinafsi, ni lazima ujiwazie mwenyewe, ni lazima uwe mchoyo, tena uwe mchoyo sana. Haimaanishi kuwa uwasahau watu wengine, uwasahau marafiki zako, hapana. Hata kipindi unajitafuta, kama una hela kidogo, unachukua hizo hela, basi kuna walika marafiki zako, hamna shida. Ila ubinafsi lazima uweke juu, kiwe kitu cha kwanza kama unataka uendelee. Mimi kwa saa ingine sielewi huku naona watoto wenzetu au kwa saa ingine wako hapo wameconcentrate kwenye vitu vyao vya umakini, wanakuwa wanajiwazia wenyewe. Mwenyewe zamani nilikuwa nasema hawa wachoyo hawa, sijui hawa hivi nini. Nikaja nikaelewa hapana. Sasa hivi yupo katika muda ambao anajitafuta, yupo katika muda ambao anataka endelee. Lakini akishaendelea hata ushindwe kukusaidia. Na nilikuwa naonaga hivi nikasema mbona sielewi, mbona wachoyo sana. Kumbe hapana, wameshaelewa hilo. Sasa hebu zangu na mimi na wewe inabidi tuwe binafsi. Huu ndo muda wenyewe, muda huu tunajitafuta. Muda huu tupo vijana. Wewe muda huu sio wa kuwazia watu wengine, sio wewe ndo unasumbuliwa simu kusema hamna hela chakula. Ndiyo naelewa watu wengine kwa familia zingine, wao labda ndo makaka au ndo madada wakubwa, naelewa inabidi usaidie kaina moja nyingine. Ila saa nyingine kuna baadhi ya ndugu hatuelewa, wao watakuwa wanakuomba, wanakuomba na wanakuomba. Ni lazima uambie, si kuchukua simu uambie, mimi hapa napambana, sina kitu, na kama sina kitu hamna mtu yote ambaye anaweza akanipa hela. Sasa mkiona siku siwapi kitu, sio mnalalamika. Mimi mwenyewe kwa sababu sasa hivi napambana sana kila kitu, sina kitu kabisa. Na wala hata usione aibu ukiwa mbinafsi. Kipindi unaanza wewe na mimi wote inabidi tuwe binafsi. Mwanzoni ni kawaida. Sasa mwenyewe kwanza leo inabidi kwanza uwe binafsi, alafu ukija kufanikiwa hapo ndo utasaidia wengine. Na ukifanikiwa usisahau wengine. Ni kawaida kusaidia wengine, ila inakuwa vizuri kwa baadaye. Kama wenyewe bado hujafanikiwa, unajitafutia tu matatizo ya bure. Haya, kawe mbinafsi sasa.